Sawa sawa. Sasa kwa kifupi, labda pengine ilikuwaje mpaka ikafikia hatua sasa wewe ukatoka na ulikaa kwa miaka mingapi?
Sawa sawa. Mimi nilikaa baada ya kumaliza miaka 19, ukaja msamaha wa rais ukanipa kifungo cha maisha. Sasa kifungo kile cha maisha kwa kweli ni sawa tu na kondemu, kwa sababu ni sawa na kutoa mzigo hapa kuweka hapa, haina tofauti, kwa sababu kifungo cha maisha unatakiwa ufie gerezani. Basi kifungo kile mimi nilishukuru tu kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametoa, nikaona nikipokee kama jinsi alivyotoa, kwa sababu lazima nimheshimu Mheshimiwa Rais.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2000 sijui 17 kati ya hivyo.
Okay, kwa miaka michache tu iliyopita nyuma hapo.
Yani kati ya 17 16.
Ehe, kwa hiyo
Basi baada ya hapo kile kifungo nilivyokipokea, tukatolewa huku kondemu, tukaletwa huku maisha, huku ufungwani. Baada ya kuletwa ufungwani huku, chakula tulichokuwa tunapewa kondemu kule, yani kilikuwa hakirizishi. Na
Tusaidie kitu kimoja.
ndio,
Uko Kondem. Kondem ni mnapokaa ambao mmehukumiwa kunyongwa.
ndio.
Je, kule mlikuwa mchanganyikani na wenye hukumu nyingine, vifungo vya maisha ama?
Kule tulikuwa hatuchanganyikani nao, ila kuna wafungwa ambao wanapewa kazi ya kutoa huduma pale kama kufagia, kama kutuletea maji, kwa sababu unajua mfungwa ambaye aliyekuwa amehukumiwa kunyongwa kwa wakati ule huwa wanachanganyikiwa, kwa sababu watu walikuwa wananyongwa. Kwa hiyo haezi hata akaamua eti akafagia, anakaa tu akifikiria adhabu yake, kwa maana adhabu ile ni nzito sana, kubwa sana.
Aise, sawa. Sasa kwa hiyo baada ya hapo sasa kupata msamaha wa rais ukakutoa kwenye hukumu ya kunyongwa hiyo condemn, si ndio eh?
Konde.
Alafu ikakuleta kwenye kifungo cha maisha. Zilienda hatua gani sasa mpaka leo hii tunapiga story na wewe hapa?
Hatua zilizofuata ni kwamba tulikuwa tunaandikishwa, inakuja tume inatuandikisha kwa ajili ya kupewa msamaha, lakini misamaha yenyewe ikawa haitokei. Mara tunapigwa picha, tunaambiwa jamani, msamaha unakuja mkubwa, mara nyingine haitoki. Miaka ikawa inaenda, lakini malalamiko nikawa natoa tu malalamiko kuhusu mimi kuonewa. Sasa nilivyolalamika sana, wakanitoa kule Dodoma, wakanileta tena Moshi. Sasa walivyonileta Moshi, hapa Moshi nikaona sasa hapa nitapata nafasi ya kumuona mtoto wangu, nitapata nafasi ya kukaa na ndugu zangu vizuri. Basi nikawa tena hapa. Baada ya kuwa hapa, ndugu walikuja kweli kunitembelea na mtoto wangu alimleta, nikamuona. Lakini mtoto yule nikamuona malezi waliomlea alikuwa hana malezi ya baba na mama, kwa hiyo hajitambui.
Wewe ulikuwa umemwacha mtoto na umri wa miaka mingapi?
Nilimwacha mtoto ana umri wa miaka 6 na nilivyokuja nimekuja nikamkuta ana miaka 31.
Alikuwa ni binti kaka?
Alikuwa ni kaka, ndiyo. Baada ya hapo nikajaribu kumpa mwongozo kwamba bana hapo nyumbani panafaa kufanya hichi na hichi na hichi, lakini akawa nielewi. Nikawa nampa ushauri kwamba bana, sasa unatakiwa uoe, unatakiwa uoe na mimi nipate mjukuu, unajua ni wewe mwenyewe upo, sasa hivi umri wangu umeenda. Akawa hanielewi. Basi baada ya hapo nilivyoona hivyo hanielewi, nikamwambia bwana we ukija hapa we uniambie tu shikamoo baba, mimi nitaitikia marahaba, hakuna la kukuambia tena zaidi. Kwa hiyo akawa akija pale mimi akinipa shikamoo, namwambia marahaba, nyumbani ya wajambo, wajambo, wamekutuma uje. Basi napokea vitu, anaondoka zake, hamna la kumueleza. Baada ya hapo nilivyoona hivyo, basi nikawa nawapa ushauri ndugu zangu ili labda wanisaidie niweze kukata rufaa tena mara ya pili. Niliwaambia ndugu waandike rufaa. Waliandika rufaa, na baada ya kuandika rufaa nikaitwa Nikiwa Dar es Salaam nikaitwa kwenye rufaa, tukaenda kwenye rufaa, lakini rufaa yenyewe mi nikajua ni ndugu zangu wameandika. Kwenda kule, kumbe rufaa haikuandikwa. Kufika kule jaji kuangalia labda kuna sababu za kupinga hukumu, hakuna. Basi akanambia niendelee na adhabu. Kwa hiyo nikaendelea na adhabu ya kondem. Na kesi za mauaji huwa zinakuwa na rufaa moja ambayo inasikilizwa na majaji watatu. Ikishasikilizwa hiyo, hakuna mahakama nyingine ya juu itakayoweza kusikiliza tena kesi rufaa. Kwa hiyo pale nilivyomaliza rufaa ikawa kama ndio wamenisukumia kwenye shimo.
Ndugu ama
Ni ndugu, kwa sababu kwa kutokuniandikia ile rufaa ina maana kwamba ni kwamba wamesababisha mimi niendelee na adhabu. Kwa hiyo ni kama wamenisukumia kwenye shimo. Kwa hiyo ikawa hakuna tena mahali pengine pa kudai. Kwa hiyo nikawa naendelea tu kukaa gerezani kwa muda mrefu. Sasa turudi sasa pale kwa yule mtoto.
Turudi Moshi sasa, huko Moshi Kilimanjaro.
Baada ya kurudi sasa huku Moshi. Sasa baada ya kurudi hapa Moshi sasa, si nikawa hapo gerezani nawaambia ndugu, jamani nisaidieni sasa nipate hata biashara hapo kwangu. Wakawa wananiambia hakuna biashara, haiwezekani kufunguliwa kwa sababu we hauko, nani atasimamia? Mtoto wako hawezi, na hakuna mtu anayeweza kusimamia. Basi wakawa hawataki. Nikawaambia sawa.
Na wakati huo ushafikisha umri wa miaka mingapi kama utakuwa unakumbuka?
Wakati huo nimeshafikisha umri wa karibu miaka 56 hivi kama sikosei.
Na wakati unapopata hayo matatizo ulikuwa na umri wa miaka?
Wakati huo nilipopata matatizo nilikuwa na umri wa miaka 27.
Yeah. Ehe, kwa hiyo ikawaje?
Kwa hiyo nilivyokaa mpaka kufikia kuachiliwa nimekaa miaka 31. Ukijumlisha 27 na 31 inakuja miaka 60 au 61 kama sikosei, 60 au 61. Kwa hiyo sasa hivi ni mzee. Na ni mzee nikiangalia sina watoto, mtoto wangu ni mmoja. Kwa kweli nasikitika sana.
Sawa, hem tuambie ulitokaje sasa? Yaani kwa sababu hapo hujatueleza kwamba ilikuwaje ukatoka.
Ndiyo. Kutoka kwangu ilikuwa ni hivi. Nilikaa hapa gereza la Karanga na niliangalia nikaona sasa maisha yangu yanaishia jela. Baada ya kuona hivyo nikawa nimechanganyikiwa kabisa. Kumbe mwisho wa kutoka unakaribia. Baada ya hapo kuona kama nimechanganyikiwa, sio kama nilichanganyikiwa kwa kweli. Nikasema sasa kwa kuwa maisha yangu yanaishia jela, sieri ni uwawe tu nifie huku huku. Basi nikachukua uamuzi, kwa maana nilikuwa nafanya kazi kiwandani.
Kwa maana kiwandani
Kiwanda cha viatu. Sio kile kipya, kile cha zamani. Na Magufuli alikuwa amewapa wale NSSF, wametoa pesa na wakaleta mashine mpya pale. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi pale.
Hiyo kiwanda kilikuwa gereza la Karanga?
Hapo gerezani. Haya, sasa tukiwa tunafanya kazi pale, mimi nikasema sasa kwa kuwa nimeamuliwa mimi niteswe na makosa sijayafanya, basi bora niende nikachome kile kiwanda, alafu nipelekwe mahakamani, ili kule mahakamani nikajieleze kwa nini wananieka huko na mimi sina kosa. Basi siku hiyo nikajiandaa vizuri sana. Nikaandaa kibiriti, kwa maana mimi nilikuwa kwenye section ya finishing, yani kuangalia viatu kama vimetengenezwa vikakosewa kidogo naweka pembeni, haya kuchukua mabuti haya ya askari kufutafuta vumbi na kupiga rangi. Kwa hiyo walikuwa wanatoa rangi bohari, wanaleta pale, wanaiweka pale, mimi ndo natumia kupiga rangi. Sasa nikajua kwamba mimi wakitoa ile rangi kuileta tu pale, nitakata lile dumu na mkasi haraka haraka, maana kuna mikasi mikali, ili nimwage kule kwenye mashine, nilipue kile kiwanda kiungue.